Hi guys, karibu tena katika kipindi chetu cha CL Square Podcast. Wale ambao mnifahamu kwa majina, naitwa Jackie aka The Chosen One.
Hi guys, na mimi kwa majina naitwa Nabintu. Karibu tena kwa kipindi chetu. Stay tuned.
Yeah.
Yeah.
Leo tena tumekuja kama kawaida yetu, mnajua tunawaletea vitu motomoto, vitu tamtamu. So kama wewe ni mwanandoa, chukua kiti ukae hapa usikie hii shauri.
Ndio.
Ninajua utapata moja mbili au tatu ambayo itakubadilisha maisha yako. So nimeona hii tabia ambayo si ungwana, wanawake kwa wanaume, yani kwa wote, kwa wanandoa wote kwa jumla.
Mhm.
Tunaona watu hatufichiani aibu. Unaona partner wako yani ana vitu mbaya, vitu ambazo hazikufurahishi.
Ndio.
Instead uongee naye, ukae chini umwambie, wewe unaenda unatangaza nje, unasema ule bwana hivi na hivi, ama ule bibi yangu simuone tu hivyo, anakuwaga hivyo.
Ndio. Ndio. Kweli kabisa. Ndio.
Hiyo sio mambo mazuri.
Ndio.
Sijui kama umeiona situation kama hiyo.
Hiyo situation tumeiona sana sana tena sana, sio tu kwa wanandoa na wengine wangao wanapendana kama vile couples.
Mhm. Mhm. Okay.
Unaona mwanamke angali anachumbiwa tu, anaanza ile matabia tabia ala mwanaume.
Okay. Tabia mbaya.
Unaona watu sisi tunaolewa, mimi na wewe tunaolewa, tunapasha tuchangie hii mada.
Mhm.
Karibu sana, karibu sana.
Yeah. Ndiyo, ndiyo.
Je, unaolewa dada Jacqueline?
Ah, nimeolewa mimi.
Hongera sister. Na watoto wangapi?
Asante. Wanne.
Oh wow, hongera sana tena sana. Hii mada ni yetu mimi na wewe.
Asante. Mhm. Inatuhusu.
Inatufaa na sisi ya.
Mhm. Na sisi pia tumo.
Tunataka tuchangie na nyinyi how tunaweza kuficha aibu yetu kama aibu kwenye ndoa zetu si wanawake. Juu wanawake wengi na wanaume wengi tunazidi tuseme.
Ndiyo.
Too much, enough is enough.
Mhm. Ndiyo.
Unaona mke mko mahali, mnaenda mahali na mme wako.
Mhm. Ndiyo.
Unajua mme wangu anapenda kula sana.
Oya.
Mme wangu anapenda kula sana, wala mme wangu anaongeaka mambo ana ile kiasi, unaona.
Mm.
Akitaka kuongea anaongea mambo yenye yana kama vile ya kukosea wengine adabu, ya kushusha wengine.
Mhm. Ndiyo. Mhm.
Sasa dada Jacqueline, example, naenda kwenye sherehe.
Mhm.
Unaona mme wako vile anapenda kula, unaweza fanyaje?
Okay. Mimi kama mimi najua mme wangu anapenda kula.
Ndio.
Kwanza nitahakikisha ametoka nyumbani amekula.
Exactly.
Ndio akienda huko asikule nyingi.
Ndio.
Yaani nampi inakuwa tu kama vitafunio, vitu kama hizo.
Atafune tu. Ndio. Ndio.
Sio ndio nimwache hivyo alafu afike huko kwenye sherehe yeye ndio amejaza bakuli, kila mmoja anamwangalia.
Ndio. Ndio.
Hapana.
Sio vizuri. Na wengine utaona mimi nimeshaona, unaona mume anapenda kula sana.
Mhm.
Hawajasema hata karibu mezani, mume ameshaenda chukua, anajaza anajaza. Sasa mke kabla kusema basi mume wangu mimi anapenda kula, acha basi nifanye gisi wewe umeshasema hapo.
Mhm.
Anaenda anakula nyumbani, wala kama kukula nyumbani, mnaenda kwenye sherehe, wakikaribisha watu mezani, wewe ndio mkampakulie mume wako.
Ndiyo. Mhm.
Pakulia mume wako kiasi atakavyomaliza, wengine watu nao wapate.
Wapate, ndiyo.
Lakini wengine unaona mume wake amejaza amejaza, kisha akikaa kwenye sebuleni, kwenye kiti, anaanza kumwambia naona unazidi, unakula mingi mbele ya watu.
Kiti. Mm. Mbele ya watu.
Sasa unazidi, au wazi hata wengine kama wanaweza kula.
Imagine.
Hiyo sio vizuri.
Mhm. Yaani anamwaibisha tu hapo mbele za watu.
Anamwaibisha mume wake, ya hiyo sio vizuri, sio vizuri hata kidogo.
Ndiyo. Sio vizuri.
Ya, na unaona mwingine naye mume wake anapenda watu sana nyumbani kwake.
Mhm.
Nile mume anapenda watu, kuleta watu sana.
Ndiyo.
Na unaona wana marafiki wanakuja kuliko sasa anaambia mke wake, mama fulani, choma nyama tule.
Mm.
Hakuna nyama, umeemea hapa wewe, umeemea. Je, utapigwa of course.
Si utapigwa. Mhm.
Kama unaona mume wako anapendaga watu, acha watu waje, watu wakule wafurahi.
Mm. Ndiyo.
Acha waende, mwambie mume wangu inatosha, Inatosha. Na mimi niko mwanadamu, na mimi niko mwanadamu nachoka.
Watu wakishaondoka. Ndiyo.
Sio kila weekend watu watu, lakini hapana kumwaibisha mbele ya wenzake. Na kuna wanaume wengine nao wanafanya hivyo.
Okay.
Unaona mke wake anapenda marafiki. Ole kumwambia achunge marafiki waende, anaanza kumwaibisha mbele ya marafiki zake. Hiyo sio vizuri.
Ama situation ingine unamuona, tuseme mwanamke ana marafiki zake, labda wamekuja kumtembelea, wako stori zao, alafu mme ametoka mali ametoka amekuja, ndio anaanza mbele ya marafiki zake, "Ah, mama fulani umekaa tu hapo unaongea, sijui watoto wako hivyo, hujapika, hujafanya nini," yani maneno tu ya kumwaibisha mke wake.
Ndiyo. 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 Wako hivyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Hiyo pia situation sio nzuri.
Ndiyo.
Ungoje, mi nadhani ni vyema unangoja wale wanaenda, ndio unamkalisha chini, unamwambia mke wangu, vile ulifanya sio vizuri, lakini we hapo hapo, wewe mwanamke mgani, hata hujaoga, hujafanya yani vitu vitu tu, sio vizuri.
Ndiyo. Ndiyo. Unaanza. Ndiyo. Ndiyo. Hiyo sio vizuri hata kidogo. Na ingine unaona wanaume, kuna wanaume wengine wananuka kikwapa, unaona wanaongea wananuka kinywa, unaona vile.
Ndiyo.
Kuna wengine ni magonjwa na wengine ni uchafu, uzembe tuseme vile.
Aha. Ndiyo.
Sa mwanamke kuliko kukuwa namsaidia mume wako, unakwenda kuongelewa kwa mashoga zako, marafiki zako.
Oh no.
Mume wangu mimi anazidi. Wala mume wangu mimi nachoka. Wala unaanza kufikiria kutafuta mwingine boyfriend wa tuseme wa zaidi kushindia huyo mume wako, au utapata.
Oh. Hutapata.
Na ukiambia marafiki zako hawatakusaidia kitu.
Ndiyo.
Ni kumwaibisha mume wako.
Kumwaibisha.
Tunapasha tufichikiane upungufu wetu na tufichikiane aibu.
Ndiyo. Juu hata hiyo maneno next wale marafiki zako wataanza bwanake ananuka, bwanake anafanya hivi.
Aibu. Ndio itakuwa wimbo. Yeah. Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Instead ni labda nenda kwenye pharmacy kama unajua ni ugonjwa, nenda kwenye pharmacy uwaambie kuna dawa, utapatiwa dawa na utajua vile ya kumpa.
ndiyo. Ndiyo, ndiyo,
Utaenda pia unampatia na dharau, ah, shika hapa bwana, mchafu wewe, sijui nini.
ndiyo, ndiyo.
Hapana, unajua, ah, mme wangu hii kitu inasumbua, sijui kama nilienda kwenye pharmacy nikapatiwa hii dawa, unaweza ukajaribu tuone kama itatumika.
Ndiyo, ndiyo. Itasaidia, yeah.
Yeah. So kama isaidii, tutatafuta njia nyingine, mme wangu, sio kwa ubaya, nafanya hivi juu nakupenda.
Ndiyo. Ndiyo.
Unaona, kitu kama hiyo, na yeye ni mtu atakubali.
Ndiyo. Na wengine wanaume wanazidi kwa sana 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 wanaume wa Kiafrika wanazidi sana. Mtakuwa mko kwenye sherehe wala mko kwenye meeting tu fulani, unaona mke wa mwenzako amependeza, unaanza kuwa natapa mke wa mwenzako.
Ndiyo.
Eh, huyu mama fulani umependeza, na mke wake yuko hapo.
Oh. Wako umwambii?
Umependeza, umevala wigi nzuri.
Ndiyo.
Mama fulani we ni hivi ni sasa unafikiria nini? Huyo mke wako vile atajisikia kivipi?
Vibaya sana.
Vibaya sana. Na maybe umetamani ile wigi mama fulani amevaa, akosa we mwenyewe uone, kisha uende nyumbani umwambie mke wangu, mama fulani amevaa wigi nzuri, muulize kwenye amenunulia ile wigi.
Ndiyo.
Na wewe ukavae, juu mimi naipenda kama vile mume wako.
Ukavae.
Unaona? Kuliko kuanza kutoa maneno kwa yule mama fulani na mke wako yuko pale. Ni kumwaibisha.
Kumwaibisha tu.
Naona kaka yule mke wako yeye hajui kujipamba kivile wala kujikamatia soin. Unaona?
Ndiyo.
Ya, hiyo tujikaribishe sana kwa hiyo.
Yeah, ndio hivyo. Yaani tujue jinsi ya kuongea na watu, tujue jinsi tutakuwa tunafichiana maaibu.
Ndiyo.
Hata kama for example mwanaume, mwanamke, yani mwanamke ndio unafanya kazi, alafu mwanaume yeye hatumiki na wewe ndio una provide, unaleta.
Ndiyo. Hatumiki. Napata, Ndiyo.
Kwa hiyo muda ni vyema umsupport mme wako, sio tena wewe ndio mtu akija, jamani nyinyi mko vizuri, ha, si ni mimi ndio nafanya kazi kwa hii nyumba, sijui yeye ni kukaa tu, muone tu hivyo, hafanyi lolote, hafanyi hivi nini nini, alafu tena wewe ndio ninaenda kazini, lazima urudi hapo upike, lazima ufanye hivi, lazima yani kama yani unamuonea fulani hivyo, ya sio vizuri.
Ndiyo. Ndiyo. Sio vizuri jamani. Mume wako ndio. Ni kumfichikia, ya. Napasha kumfichikia aibu kabisa juu watu wa nje wasijue kama mnaishi mwa ile situation. Unaona kuna ingine makapo unaweza kuwa unaishi mume wako wanamlei.
Ndiyo.
Mimi nina story moja.
Dada mmoja hivi, mume wake amefanyaga ajali, kisha akaenda kwenye likizo ya wakamtia kwenye likizo nyumbani, ametumika ye mwenyewe.
Mhm. Ndiyo.
Kama kukwambia hauwezi ukajua.
Wow.
Yeah, utajua kama ni yeye wanatumika ni wote wawili, unaona? Ndio si watu wanapasha kuishi.
Mhm. Ndiyo.
Sio kwenda kulalamikia mwenzako malalamiko hata kusaidia kitu. Ni kumshusha tu mume wako chini.
Hamna. Ndiyo.
Unaona, yeah.
E, hao hawasaidii chochote. Na pia hii tabia nimeiona, nilikuwa na rafiki yangu mmoja, alikuwa na mmewe.
Ndio. Mm. Ndio.
Walikuwa wanapendana lakini sijui nini imetokea hapo.
Ndio.
Mwanamke akakuwa saa yote anaenda kwenye couple lingine, yaani rafiki yetu mwingine anaanza kumwambia, ha, nyinyi at least yani yeye anamwambia, ah, sisi tuko vizuri na mme wangu, ambia afadhali nyinyi, he, mimi mme wangu hata nitoshelezi mimi mme wangu simuone tu hivyo, anaongea mingi lakini hakuna vitu anafanya, yaani vitu mingi tu za kumshusha mme wake.
Mm. Ndio. Mm. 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 Wow. Mm. Ndio. Ndio.
Anaongea vitu hata hazistahili kuongewa na mtu, vitu ambazo mna wangeongelea za ndani, ye anazitoa nje.
Ndio. Mm. Za ndani. Ndio. Ndio.
Usimwone mme wangu hivi na hivi na hivi.
Mm.
Sasa huyo mme akipita, si wote tutamdharau.
Mm. Yeah, of course. Hata awe baba, awe mtu mzima, tutamdharau kwa sababu nyo umemshusha mume wako, umemvua mume wako nguo.
Mm, amemshusha value.
Ndio.
Yeah, sasa si tulikuwa tu tunamwona hey, ndio huyo
Amepita.
muone tunaanza tu kuambiana hey, sasa usimwone tu hapo amevaa trouser hey, haujui hivyo we mwenyewe ndio ulikuja umemshusha mme wako.
Mm. Of course, unapasha kucheka, yeah. Mhm. Ndio. Ndio. Mhm. Na ingine kitu tutagusia sana zaidi kwa mama zetu na wa baba zetu, unaona?
Mm-hmm.
Unaona watu wanatoka Afrika wanakuja huku.
Ndiyo.
Wamama wengi Afrika wakusoma sana, wababa ndio wamesoma sana.
Mm.
Utaona mama hii kwenda kutoa hela pesa hata kwenye ATM machine inakamata hata miaka mama ajue ile kwenda kutoa pesa.
ATM. Mm-hmm.
Sio kwamba aseme apendi, ni ile anamthamini mume wake.
Ndiyo.
Anasema baba, wewe ndio ukaende ukatoa pesa.
Mm-hmm.
Lakini sasa utaona sababa juu ya mama amempatia ile heshima na amemthamini mume wake.
Mm-hmm.
Anaambia baba, wewe ndio unapasha uangalie hiyo mambo ya pesa kwenda toa pesa kwenye ATM.
Mm.
Lakini wakishakosa kwenye ligala inakuwa mke wangu mimi hii ajui kitu, ye ni ye njo mimi njoo kumuongoza tu, mimi ni hivi na hivi na hivi.
Oh.
Hiyo sio vizuri, sio vizuri.
Mm. Wala yule hajasoma hata hajui kusoma, afanyi nini?
Eh, sio vizuri, sio masomo njo mtu anapasha ku niseme aje, sorry, sio akili nayo ni ya maana, sio tu masomo.
Sio vizuri kabisa.
Unaona, usimshushe mke wako aseme jua hajasoma njo maana haezi fanya kitu kwenye maishani mwake, na usiende na mtetateta kwenye warafiki zako kwanza kumshusha mke wako.
Ndiyo. Mhm. Ndiyo. Ndiyo kabisa.
Unaona, hata mke sio kushusha mume wako juu uone kama vile wewe njo unafanya kama vile njo unaongoza nyumba, tuseme vile.
Mhm.
Kuna wengine wanawake wako vile inakuwa ndio.
Mhm. Wanawake wengine pia wako hivyo. Na kwanza wanaume sana sana, wacha niongelee tena wanaume.
Mm,
Mwanaume yani kama tuseme sasa akuwe amepata, yani ana mpango wa kando, ndio ataenda amshushe mke wake, yani mpango wa kando yani
ndio. Mpango wa kando njo nini tena? Mke wa kando.
ana mtu mwingine nje ya ndoa.
Ah, okay.
Hiyo ndio mpango wa kando. Ah, si sana we vipi?
Mm, wow.
Yeah, yani utaona kwanza mwanamke, mwanaume aswa akikuwa na mpango wa kando basi ndio utaona anaanza kusema, ah, mke wangu ananuka, mke wangu hajui kupika, mke wangu hajui kuvaa hata, yani mshamba mshamba hivi, mke wangu yani unamchafua kweli.
Mm, mm, mhm. Ndio. Mhm. Ndio. Mke wako huyo.
Mhm. Anaenda anasahau huyo mke ni wewe ulimpenda, ulimfata, amekuzalia, amekaa na wewe sijui miaka ngapi, lakini wewe ndio wa kwanza unaenda kumchafua huko.
Mm. Ndio. Ndio. Watoto. Ndio. Kule kwa hiyo.
Yule mwanamke akimwona, unadhani atamdhamini kweli?
Amna, na huyo Mwenye kwenda kuambiliwa mambo ya mke wake wa nyumba, huyo mwanamke ampendi, anataka tu amle hela baada aende.
Mm. Mm-mm. Si ndio?
Na ule mwanamke naye ana marafiki zake na boyfriend zake, unaona?
Eh. Ndio, ndio ile Wakongomani wanasema tumkule tumkwepe.
Ndio. Na ingine usizani kama ukienda kuambia ule mchepuko atakupenda.
Mhm. Hamna.
Kama ni mwanamke wa akili hatakupenda kabisa.
Mm.
Juu atasema je, kwenye anasema huyo mke wake wa ndani, mama watoto wake, mie je?
Mimi itakuwa vipi? Ndio.
You see that?
Mhm.
Yeah. Mimi je? Haitawezekana, unaona?
Kabisa.
Ni lazima tufichikiane kabisa aibu.
Yeah.
Tuwe tunafichikiana aibu. Utaona mama na mke na mme wametoka nyumbani tu vizuri, wanaenda safarini na watoto wao nyuma huko.
Mm.
Kakitu kadogo tu wanaanza kuzozana kwenye gari.
Kugoma mbele ya watoto.
Eh, tena mnaongea lugha gani?
Mm.
Kifaransa vile.
Aha.
Hey, we hivi, we hivi. Watoto wako ni wakubwa, wako wanasikia kila kitu.
Wanasikia, ndio.
We siku ulifanyaka hivi, na we hivi, na we hivi. Je, hiyo kweli inafaa kweli?
Haifai hata juu hata nao watoto hawatawaheshimu.
Haifai. Ndiyo, amna.
Watakuwa wanaona saa zote mnakorofishana na watoto wanasikia yani watashusha hiyo nani yao, heshima yao itashuka kabisa.
Ndiyo, ndiyo. Heshima yako ya. Ndiyo. Kama mke wako ndio ameanza, hadi mume kaa kimya.
Eh.
Mkishafika kwenye mnaenda hotelini, unaambia mama watoto, mimi kweli mwiko kabisa. Ingine siku sitaki.
Mhm. Ndio.
Yeah, sitaki.
Eh.
Sio vizuri.
Mhm.
Yeah.
Yeah, hivyo ndio inatakiwa kuwa, sio mme anaongea na wewe huku unaenda juu, ama mke anaongea na wewe unaenda juu.
Inatakiwa kuwa, yeah. Amna. Amna.
Tujue kufichiana aibu jamani, hata mbele ya marafiki zetu.
Ndiyo.
Umoja akiongea mwingine amepanda. Yaani mnaonyesha tabia yenu waziwazi.
Na
Wale watu hawatawapa heshima.
hawasaidia kitu. Na ingine kitu dada Jacqueline nimekwisha sahau.
Mm.
Sisi tungali tunaolewa, tungali sa vile wa new, wageni kwenye ndoa.
Ndio.
Wageni kwenye ndoa kivipi? Ndasema kama vile sisi, mimi, wewe na wengine wataolewa.
Ndio.
Tujikaze sana tena sana, hata wanaume tujikaze sana tena sana, tukuwe tunafichikiana aibu kwa wazazi wetu pia.
Ndio.
Sio kila neno unapeleka ya mume wako kwa mama yako wala kwa baba yako.
Mhm.
Wala sio kila neno mume unapeleka kwa mama yako. Juu kuna wa mothers, how can I say it? Mommy's boy.
Yeah.
Yeah, kila kitu ni mama yake yeye sasa, unaona?
Mhm. Ah, hey, haswa hao sasa.
Kila kitu mama, mke wangu hivi, mke wangu hivi, mke wangu, mambo manne, matano, masita yenye amefanya yote unampelekea mama yako. Hiyo sio vizuri.
Mm. Sio vizuri kabisa.
Unamvua mke wako nguo kwenu.
Mhm.
Na mume wako umemvua, na mke wako umevua mume wako nguo kwenu.
Ndio.
Unaona? Tunabidi tufichikiane aibu jamani.
Sio kila neno ndio unapeleka kwenu.
Yeah.
Yaani lazima uone hiki, na sio saa zote mkikorofishana lazima uende uoneshe kwenu.
Ndiyo. Yeah.
Huyu amenifanyia hivi, ama sijui sister zako, sijui brother zako, mamako, babako.
Wandugu zako. Ndiyo. Ndiyo.
Sio vizuri.
Juu ya kwanza akishakuja na malalamiko ya kwanza, mke wangu amenifanya hivi. Mimi kama vile dada yake. Ndaumia, unaona?
Mhm.
Ndaumia na sita tena kukupatia kama ile heshima kama ya mbele. Kwa nini nasema hivyo? Utaona wengine kapo mume anapiga simu kwa dada yake. Ona dada, bibi mke wangu ni hivi, ni hivi.
Mhm.
Asikii, anakojoa kitandani, wala anavua manguo, kwake anajua kupanga nguo, ni mchafu, hivi na hivi na hivi na hivi.
Hajui kufua, hajui kupika.
Yeah, hiyo haisaidii kitu.
Mhm.
Na mimi ni na marafiki, ndaambia na mimi mume wangu, ndaambia na mimi marafiki zangu, ndaambia wifi zangu, mke wako vile unamtia wapi?
Ndio.
Unamwangusha.
Aibu.
Yeah.
Wao ndio watakuwa wanamwambia, ha, huyu muone tu hivyo hajui kupika huyo.
Ndiyo. Mm.
Hajui hata kufua nguo.
Ndiyo.
Anaachaga masuruali zake afui, afanyi nini.
Ndiyo. Mhm.
Hizo vitu zote sio vizuri jamani.
Yeah.
Mhm.
Kabisa.
Yeah, so guys, nadhani mmesikia mada yetu ya leo. So kama wewe una hiyo tabia, tafadhali ujifunze kuiacha, ujifunze jinsi ya kuongea na mwenzako, mme au mke, mnaongea pamoja. Ukiona mme wako amepanda, wewe shuka. Ukiona mke amepanda, mwanaume shuka.
Mhm.
Yaani tujue jinsi ya kucontrol feelings zetu, na tusiwe watu wa kwenda kupelekea wazazi ama marafiki ama watoto mashida zetu. Yaani ukiwa na shida, ongea na huyo mtu. Kama ni mume wako, kama ni mke wako, mkalishe chini, ongea naye, umwambie Vitu ambazo sifanyi, hutaki, na hiyo ni ungwana kabisa. Ila ukipeleka nje, hiyo inakuwa si ungwana. Tujifunze kabisa, na tumeishia hapo. See you to another episode. Bye.